Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya nahwu katika lugha ya Kiarabu leo insha Allahu ta'ala tunamalizia darsa inayosema ajzau alkalami wama yataallafu minhu, na tunamalizia katika nukta ya tamarin, yani mazoezi ambayo yamewekwa katika kitabu hiki Almumti'u fi sharhi al-Ajurumiyya. Kwa kukumbushia, darsa yetu ilikuwa inazungumzia sentensi ambayo inatumika katika lugha ya Kiarabu. Sentensi hii inapatikana vipi? Ndiyo mwandishi wa kitabu akasema vigawanyo vya maneno ni vitatu: kuna majina, kuna na vitendo, kuna na herufi ambazo zinakuja kuleta maana katika sentensi husika ambayo herufi zile zitaingia. Na tukaeleza kwamba wako baadhi ya wanavyuoni waliochukulia kuna vigawanyo vitatu vya maneno, na wapo waliochukulia kuna aina tatu za maneno. Yaani neno ni moja katika lugha ya Kiarabu, lakini neno hilo linaainika kwa aina tatu. Kuna jina, aina ya kwanza, aina ya pili kitendo, aina ya tatu harfu. Na wapo waliosema hapana, maneno yenyewe ni matatu: jina, kitendo na harfu. Na tukasema hivi vitu vyote ni sawa. Zaidi tutakuja kukuta mbele huko tunapokwenda katika vitabu vikubwa, wanategemea vipi wanaokusudia hivi na wanaokusudia hivi. Anasema tamrinun, hili ni zoezi, na haya mazoezi ni muhimu sana uyafanye kwa sababu kichwa kinapata kuchanganua. Na nimekwambia tutakuwa tunasaidizana kwa sababu wengi katika wanafunzi ambao wako mbali na sisi wanasoma kupitia rekodi na video, huwa na tunajua sisi kiwango chao kiko chini sana, maneno hawana mengi katika vichwa vyao, ndio maana tunafanya kusaidizana. Lakini wakati tunasaidizana kwenye kuyajibu haya, vichwa vyao na wao vinapata kutanuka, kumbe maswali yanajibiwa katika mtindo kama huu, ili tukisogea katika level za mbele tuwaachie wenyewe wao wanajibu maswali haya. Anasema iqra'il ayati, soma hizi aya, alquraniyata, aya hizi za Qur'ani, al-atiyata, zifuatazo. Iqra al-ayati al-quraniyata al-atiyata, soma aya za Qur'ani zifuatazo. Yani yeye atatupa atazitaja aya hapa chini, tuzisome. Thumma, kisha baada ya kuzisoma, thumma, kisha baada ya hapo, istakhrij minha, toa katika aya hizo, thalathata asma'in, majina matatu, wa thalathata af'alin, na vitendo vitatu, wa thalathata ahrufin, na herufi tatu. Kwa hivyo tutazisoma aya kisha tutaangalia kwa mujibu wa vigezo ambavyo tumesoma katika darsa zetu, ni lipi jina, ni kipi kitendo na ni kipi ni ipi herufi. Amesema tutoe vitatu vitatu. Kwa hivyo aya inasema iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye ameumba. Hapa hatusomi darsa ya tafsiri ya Qur'an, kwa hivyo asije mtu akahitajia sharhi ya maana ya aya maksudia na nini. Hapa tunasoma lugha, kwa hivyo tunafanya ile kazi ambayo tumetakiwa tufanye. Anasema iqra, soma, yani mmoja anamwamrisha mwingine asome. Kwa hivyo iqra, soma, asome kwa kupitia nini? Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi, ambaye khalaqa, ameumba. Tukitizama aya hii ina maneno mangapi? Hili ndio jambo la kwanza unalotakiwa kulijua wewe mwanafunzi katika sentensi ambayo unapewa. Zingatia sana hichi ninachokwambia hivi sasa. Ukipewa sentensi, kwanza hakikisha unajua kubagua hili ni neno, hili ni neno, hili ni neno, hili ni neno. Hiyo ni steji ya kwanza ya mafanikio katika somo la nahwu. Kwa hivyo tuanze kuchagua maneno. Sentensi hii na maneno mangapi? Twende. Iqra ni neno la kwanza. Bismi, hapa pana maneno mawili hapa. Pana hii bi ni neno la kwanza ambayo ni harfi, kisha kuna neno ism ambalo ni jina. Kwa hivyo bismi yameungana maneno mawili. Kwa hivyo hapa pana mjumliko wa maneno matatu. Anasema rabbika, na hapo pia pana maneno mawili. Pana rabbi, Mola, na pana hiyo ka ambayo yule mwenye kuzungumzishwa, Mola wako.
Kwa maana hiyo pia pana maneno mawili. Tukijumlisha na haya matatu ya nyuma, bimaana maneno ni matano. Alladhi ni neno la sita, khalaqa ni neno la saba ambalo ndani yake mna neno la nane, lakini hilo halituhusu. Kwa hivyo hapa tushapata kwanza pana maneno saba: iqra, bi, ismi, rabbi, ka, alladhi, khalaqa. Haya ni maneno mangapi? Masaba. Ukifanikiwa kubabadua maneno kama hivi, tayari ushafanikiwa katika lugha ya Kiarabu kwa asilimia kubwa. Hapo ndipo utaanza kuchanganua kila neno. Hili ni nini? Iqra. Hii iqra hii maana yake ni huyu anamwamrisha huyu soma. Aha, kwa hiyo hii ni fi'li, nayo ni fi'li amri. Heu ni mfano tu. Bismi, bi hii ba hii ni harfi hii. Hii ni harfi ambayo sio jina, kwa sababu jina linabeba maana ndani ya nafsi yake. Hii ba haijabeba maana ndani ya nafsi yake, kwamba kitu kikitajwa haimaanishi ikitajwa ba mtu hajafahamu bado kitu fulani, lakini ni harfi ambayo ikiungana na kitu inaleta maana. Ah, kumbe hii ni harfi. Halafu tukija kwenye neno ism, ism ni jina, halina mashaka, jina la kitu. Kadhalika alladhi wa hakadha khalaqa, hivyo hivyo tunakwenda mpaka tunamaliza sentence. Kwa hivyo hii hatua nimekupa, unatakiwa uwe unafanya mazoezi kuweza kubabadua maneno yanayotumika katika sentence. Anasema khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, min alaqin, kutokana na pande la damu. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, min alaqin, kutokana na pande la damu. Iqra, soma, wa rabbuka, na mola wako, al-akramu, ni mkarimu sana. Iqra, soma, wa rabbuka, na mola wako, al-akramu, ni mkarimu sana. Alladhi, mola ambaye, allama bilqalam, amefundisha kwa kutumia kalamu. Allama, amemfundisha, amewafundisha viumbe wake ilmu mbalimbali kwa kutumia kalamu. Allama al-insana, akamfundisha mwanadamu, ma, yale ambayo, lam ya'lam, hakuwa akiyajua. Kwa hivyo katika aya hizi pana vitendo vingi, pana maneno majina mingi, kadhalika pana herufi nyingi. Sisi tumetakiwa tutoe tatu tu katika kila kifungu. Kwa hivyo tukianza na majina kama alivyotuwekea al-asma, ametuwekea majina. Tukipekua aya ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, utakuta majina mengi hapo, takriban majina matatu mpaka manne. Kuna ismi, kuna rabbi, na kuna hiyo ka, na kuna alladhi. Hayo yote ni majina hayo, lakini kwa uchache tutasema ni ism. Tutalichukua neno ism tutaliweka hapa katika sehemu ya kwanza, au tunaweza tukachukua rabb. Rabb maanake ni Mola, yani jina tumesema ni lile neno ambalo likitajwa tayari maana ishafahamika kwenye kichwa, lakini hamna muda ndani yake. Ukichukua kipimo hicho utaikuta rabb. Rabbi ni jina, kwa tunachukua tunaweka hapa. Kadhalika ukiingia katika aya ya pili anaposema khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu. Tukilichukua neno insan, insan ni mtu. Likitamkwa hili neno insan, akili yako wewe uliyesikia ushafahamu hapa anazungumzwa mtu. Kwa hiyo neno hili lishaleta maana, lakini halijafungamana na muda. Insan ni ism, tunapachika hapa al-insan. Kadhalika neno alaq, alaq vile vile unaweza ukaliweka hapa. Alaq maana ni pande la damu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikitamkwa alaq ushafahamu kwenye akili yako kimetamkwa kitu gani, lakini hakikufungamana na muda ndani yake. Hiyo ni ismu tumesema. Unaweza ukachukua alaq ukaiweka hapa. Kadhalika iqra wa rabbuka al-akram, tushapata hizo tatu, lakini tunaendelea kutaja faida. Iqra wa rabbuka al-akram, soma, hakika Mola wako ni mkarimu zaidi. Unaweza ukachukua neno al-akram. Al-akram pia ni ismu, mkarimu. Kitamkwa huyu mtu ni mkarimu, tayari tushafahamu ni kitu gani kimetajwa, lakini hakijafungamana na muda. Tunachukua akram tunaipachika vile vile, nayo inakubali kuwa ni ismu. Alladhi allama bilqalam, neno alqalam vile vile ukilichukua ukiliweka hapa linafaa, kwa sababu alqalam ni jina ambalo likitajwa tayari akili shafahamu, lakini haikufungamana na muda. Kadhalika naam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo majina tayari tumeyapata kwa kiasi na tumekwisha yajaza hapo. Kadhalika ametaka tuweke vitendo al-af'al. Al-af'al, iqra, hii ni fi'l, na hii tumesema hii ni fi'li ya amri, ya kumwamrisha mtu. Iqra, huyu anamwamrisha huyu soma. Kwa hivyo hiyo ya kwanza ni fi'li. Kadhalika iqra bismi rabbika alladhi khalaq, neno khalaqa maanake aliumba, nyuma huko ameumba. Kwa hiyo ni fi'li madhi, ishapita huko nyuma, unaichukua unaiweka hapo, khalaqa pia inaingia.
Kadhalika khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama, ambaye amefundisha. Allama, amefundisha. Hii ni fiili ambayo ishapita, fiilu madhi, alifundisha. Unaweza ukaichukua allama ukaiweka hapo, kisha akasema allama al-insana ma lam ya'lam, na hii neno ya'lam ni fiili ya mudhari, anayajua. Allama al-insana, amemfundisha mwanadamu, ma, yale mambo ambayo lam ya'lam, hakuwa akiyajua. Kwa hivyo na hii ya'lam nayo ni fiili inaingia hapa, nayo ni fiili mudhari. Tunafanya mazoezi ili uone namna gani maswali yanajibiwa. Na kipengele cha tatu kwenye ahruf, yani herufi, iqra bi, hapo kwenye hiyo bi, hiyo ni harfu hiyo ambayo unaweza ukaijaza hapa. Rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min, min ni harfu, min ni harfu, unaweza ukaichukua ukaijaza hapa. Iqra wa rabbuka, hiyo wau hiyo wa rabbuka, wau inaweza ikakaa hapa kwenye harfu. Kadhalika alladhi allama bil qalam, bi tena unaweza inaingia hapa. Kadhalika allama al-insana ma lam ya'lam, lam ni harfu nayo tushaisoma katika darsa iliyopita, nayo pia unaweza ukajaza hapa. Kwa hivyo kwa kufikia hapo unaweza ukawa ushalifanya hili zoezi ambalo ametaka tulifanye. Tumesema unaweza ukajaza rabbu katika majina, ukajaza rabbu au ukajaza ismu au ukajaza al-insan au ukajaza alaqin au ukajaza al-qalam au ukajaza ile al-akram, yote hayo yanaingia hapa. Kadhalika katika fi'li kuna iqra, kuna allama, kuna ya'lam, kuna khalaqa, zote zinaingia hapo. Tumeelewana vizuri? Kadhalika kwenye harfu kuna hiyo ba ambayo ipo kwenye bil qalam au bismi. Kadhalika kuna min ambayo ipo kwenye min alaq. Kadhalika kuna lam ya'lam kwenye lam pale, ile pia ni harfu ambayo inaingia hapa. Mpaka kufikia hapa itakuwa tumelikamilisha hili zoezi ambalo ameliweka katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya. Sasa tumesema kawaida yetu tukimaliza kufanya tamrin inabidi tuingie kidogo katika kitabu kiitwacho An-Nahwul Wadhihu. Tupo kwenye juzuu ya kwanza, tunachukua lile somo ambalo lipo kwenye Al-Mumti', hilo hilo tunakwenda kuliangalia kwenye An-Nahwul Wadhih, tuongeze maneno. Lengo la kuja kwenye An-Nahwul Wadhih sio kukisoma kitabu. Kitabu hichi Al-Mumti' kinatutosha sisi kwa darsa yetu ya nahwu, lakini tunakuja huku kwenye An-Nahwul Wadhih ili wewe mwanafunzi uhifadhi hizi sentensi zilizomo kwenye An-Nahwul Wadhih ili uweze kuongeza maneno mengi kwenye kichwa chako. Bila maneno mengi kwenye kichwa chako, hata ukipewa tamrini uifanye, hutoweza kuifanya kwa sababu maneno huna ya kutungia sentensi. Inabidi uhifadhi haya ili uwe unaweza kutunga sentensi wewe mwenyewe. Anasema ukija kwenye kitabu An-Nahwul Wadhih kwenye darsa ya pili takriban, tategemea na kitabu cha mtu na ukurasa ulivyo, kurasa zinatofautiana, lakini darsa inaitwa Ajzaul Jumlati, sehemu za sentensi, kama tulivyosoma huku katika darsa ya Al-Mumti'. Anasema al-amthilatu, ameweka mifano. Al-amthilatu, ameweka mifano. Rakiba Ibrahimu al-hisana, rakiba alipanda. Ni fiili gani hiyo? Nyuma huko. Ibrahimu, huyu ni mtu, huyu jina la mtu hilo, kwa hiyo ni ismu. Alhisana, farasi. Farasi ni ismu ambayo inahusiana na mnyama. Kwa hivyo haya ni maneno matatu ambayo watakiwa wewe wakati tunayasoma hii zoezi nitakuachia wewe uwe unachanganua mwenyewe. Hii hapa jina, hichi hapa kitendo, hii hapa herufi, hiyo nitakuachia wewe. Mimi nitafanya tafsiri ili maneno uyajue maana yake, au tunasema tunafanya tarjama ili maneno uyajue maana yake, kisha wewe utapata mazoezi mwenyewe ubabadue hapa lipi jina, kipi kitendo, kwa mujibu wa ile maana ambayo itakudhihirikia. Rakiba, alipanda. Ibrahimu alhisana, alimpanda farasi. Sentensi ya pili, yudaibu Ismailu alqitta, Ismaili anamchezea chezea paka. Yudaib, almudaaba, yani yule paka kamkamata, kamchezea, kamburuta, kamfanya hivi, ile unaitwa mudaaba. Kwa hivyo yudaibu Ismail, Ismaili anamchezea chezea alqitta, paka, anamchezea. Angalia kitendo hicho, anamchezea chezea, anacheza cheza naye, manake utajua wewe hicho ni kitendo gani. Anasema yahsudu alfallahu alqamha, anavuna alfallahu, mkulima, alqamha, ngano. Yahsudu, anavuna, alfallahu, mkulima, alqamha, anavuna ngano. Taakulu ashatu, anakula mbuzi, fulan wa shaira, anakula ful. Ful zinaingia maharage, kadhalika kunde, mbaazi, hivi vyakula vya Mapunje punje. Njugu zinaingia hapo pia, yani karanga wa hakadha. Kwa hivyo taakulu shatu fulan, tutasema anakula ashatu mbuzi, fulan karanga, wa shairan kadhalika shair. Shair ni ngano ghafi, ngano za duni kabisa, ni ngano za chini kabisa. Kwa hivyo anasema taakulu shatu, anakula mbuzi, fulan anakula njugu, wa shairan na anakula shair. Wewe utafanya kazi kubabadua hapo, lipi kitendo, ipi herufi, ipi jina, hiyo kazi unakuachia wewe. Anasema sami'tu an-nasihata, nilisikia, nilisikiliza nasaha. Sami'tu, nilizisikia, nilizisikiliza, an-nasihata, nasaha, yani alipewa nasaha akazisikiliza vizuri. Anasema yasta'u nuru fil hujrati, inaingia nuru katika chumba. Yasta' inapenya, inaingia, an-nuru ile nuru, au unaweza kusema yasta' inaenea, an-nuru ile nuru, fil hujrati katika chumba. Tajri as-safinatu ala al-ma'i, linapita. Tajri linapita, linatembea, as-safinatu lile jahazi, ala al-ma'i juu ya maji, ala al-ma'i juu ya maji. Na sentensi ya mwisho anasema hal tuhibbu safara, je unapenda safari? Hal tuhibbu safara, je unapenda safari? Narudia tena, katika sentensi hizi unaweza kujipatia mazoezi ya kuweza kubabadua hii hal ni ismu hii, kwani ismu inakuwaje? Utaipima mpaka utaijua kwamba ni ismu au ni fi'l au ni harfu. Kadhalika tuhibbu, utajua unapenda, utajua hii ni nini, ismu ni fi'l, harf. As-safar, utajua hii ni ismu, fi'l. Fanya mazoezi haya ili uzidi kupanua kichwa chako pamoja na kuhifadhi maneno haya. Nimekuleta huko kwenye Nahwul Wadhih uweze kuhifadhi haya maneno. Ukihifadhi maneno, lugha yako itakuwa hatimaye, wakati tunaendelea kusoma huko mbele, utaona raha sana, kwa sababu maneno mengi ambayo tunatamka tunayaona kwenye vitabu tayari unayajua. Kadhalika itakuwa ni wepesi kwako wewe kuweza kuzungumza na mtu katika matumizi ya lugha mbalimbali. Insha Allah, tukija katika darsa inayofuatia tutakuja kuondokea katika alamatul ismi, alama za majina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.